Kwa kwanza tulikutana na Imam Sheikh Walid na alitukaribisha, alitusomea Qur'ani. Nakumbuka yeye mwenyewe nzuri kwa sauti nzuri kama alivyotusomea Sheikh Muhammad, na tukafarijika sana kukaribishwa naye. Na kutokea siku hiyo Kichangani imekuwa kama nyumbani, na ndio maana siku ya leo tumechagua katika ziara yetu hii fupi tuanze kufungua mlango wa da'wa baada ya kimya kirefu na muda mrefu kupita, tuanzie Kichangani tena, na kuna misikiti mingi ambayo tayari imesikia ujio wetu na imetuletea maombi kwa ajili ya kwenda kuendeleza da'wa kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo nitoe bishara kwenu na kwangu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba huu ni mwanzo, na tunamwomba Allah iwe ni fatihatu khair, ni mwanzo mzuri wa kufungua tena harakati na nashatat za da'wa katika jiji hili la Dar es Salaam. Ndugu zangu, hakuna kitu kizuri kama kuwa karibu na Allah. Ukijaliwa wewe Muislamu ukapata ule ukaribu wako wa kuwa na Allah kwa kufuata amri zake na kukatazika na makatazo yake, yale mambo ya if'al la taf'al, yote yaliyokuja katika kitabu cha Qur'an ukawa nayo, pahala pafanya wewe ukafanya, pahala pa usifanye wewe ukawa hufanyi. Na madhumuni haya ndio yale kila siku khatibu siku za Ijumaa anaposisitiza usikum wa nafsi bitaqwa Allah, an yutaa fala yusa, an yushkara fala yukfar. Maana ya taa ni ashukuriwe asikufuriwe, an yudhkara fala yunsa, atiliwe asiasiwe, akumbukwe asisahauliwe. Kwa kifupi, ukitaka kujua maana ya taqwa Allah, an yutaa fala yusa, ni atiiwe asikufuriwe, wa an yushkara fala yukfar, ashukuriwe asikufuriwe, wa an yudhkara fala yunsa, na akumbukwe wala asisahauliwe. Ukiyafanya haya matatu umejisogeza karibu na Allah. Au maana nyingine pana zaidi ya taqwa Allah, an yaraka fima amarak wa alla yaftaqidaka fima amarak wa alla yaraka fima nahak. Maana ya taqwa, asikukose pale alipokuamrisha uwepo, na asikukute pale alipokukataza usiwepo. Mawili haya ni takwa ya Allah kwa daraja ya juu sana. Alla yaraka fima nahak, pahala alipokukataza usiwepo asikuone. Wala yafqidaka fima amaraka, na pahala alipokuamrisha uwepo asikukose. Na Mungu Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu ambao pale alipotutaka tuwe asitukose, na pale alipotukataza tusiwepo asituone hapo. Ikhwatal iman, kama dunia nzima itakuelekea ikawa huna shida ya mashrabin au maakalin au malbasin au maskani au markabin, si hii ndo dunia?
Si ndio tunayokwenda mbio kwa ajili yake? Upate maskani nzuri, upate chakula kizuri, upate kinywaji kizuri, upate kipando kizuri, upate maisha mazuri, lakini uko mbali na Allah, wewe huna salama yoyote wala huna maisha mazuri. Pata kile unachotaka kukipata, pesa zote za Kitanzania za shilingi ndogo na kubwa, kama tutakukusanyia tukupe wewe. Dola zote za Kimarekani zikusanye wewe mwenyewe, na franki zote za Ufaransa na Deutsche Mark zote na kila aina ya pesa wewe uwe nazo. Madumta baidan anillah, maadamu uko mbali na Allah, wewe huna maana yoyote. Afqaru fuqara, wewe utakuwa fukara wa mafukara wote, kwa sababu uko mbali na Allah. Ndugu zangu, msiba tuliokuwa nao katika miji yetu, katika viunga vyetu, katika majumba zetu, katika familia zetu, huwa al-bu'du anillah. Tuko mbali sana na Allah. Tungekuwa na majina ya Kiislamu, tungekuwa na maneno ya Kiislamu, tunakuwa na mavazi ya Kiislamu, lakini bado mushkili wa bu'du anillah upo kwa kiasi kikubwa sana katika mujtamaa wetu. Ndio maana mara nyingi tunasikia mambo ya ajabu ajabu. Mara nyingi yale yanayotaka Mwenyezi Mungu tunaona ni wavivu. Mara nyingi tunafanya mambo hatupati halawa na utamu wa zile ibada. Bu'du anillah. Mara nyingi madhambi imekuwa ni kitu cha kawaida, maasi imekuwa kitu cha kawaida. Hatujamjua Mwenyezi Mungu haka maarifatihi. Kuna mcha Mungu mmoja aliwahi kusema, subhanaka Allahumma, umetakasika Mola wetu na kila aina ya nuksani, ewe Mola. Inna idha asana halimta wa rahimta, sisi viumbe vyako tunapofanya mabaya, wewe halimta wa rahimta, unakuwa mpole nasi bado na unakuwa na huruma nasi wakati sisi tunafanya mabaya. Angalia anavyokuwekea sifa na alivyo Allah kwetu na tulivyo sisi kwake. Idha asana halimta wa rahimta, sisi tunafanya ubaya, wewe unakuwa mpole nasi na unakuwa na huruma nasi, ambao kawaida anayekuamrisha jambo usilifanye atakuwa na hasira na wewe. Tupige mfano wa wazazi nyumbani, walillahi almathalu a'la. Baba anapokuambia usifanye kitu kibaya, usivute sigara mathalan, usile marungi, akaja akakukuta wewe unavuta, au pale pale akakukataza, alafu unatoa unawasha, unavuta, unatafuna, unalifanya ulilokatazwa tena mbele ya macho yake. Baba atakuwaje? Reaction yake itakuwaje? Mtakosana lazima. Kweli utakuwa bado una ule msuhuba wa maneno mazuri kati yako na mzazi wako? Abadan, utakosa nafasi yako kubwa mbele ya baba kwa sababu umelifanya jambo ambalo nakukataza. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema subhanak inna idha asana halimta wa rahimta, sisi tunafanya baya lakini bado unakuwa na huruma nasi na bado unakuwa mpole nasi. Wa idha ahsanna, sasa tuache tunapopata baya na kulifanya baya, tunapokuja kufanya zuri sasa, tafadhalta wa qabilta, tunapofanya baya, ewe Mola wetu, wewe unalikubali. Mseme wewe si nilikukataza siku fulani, sasa unafanya mazuri ya nini? Na kupiga nawe ya uso. Wewe si ulidharau, si niliamrisha hili ukifanya. Lakini unapoacha sasa ukaja ukafanya zuri, qabilti, ya Rabbi, unalikubali zuri la yule ambaye alifanya baya, la sio kulikubali tu, Watafadhalt, unaahidi kwamba unamlipa anayefanya zuri, na sio kumlipa tu, unamlipa na nyongeza. Kuna nyongeza nyingi sana kazitangaza Allah katika Qur'an. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, mwenye kufanya jambo moja zuri Allah anasema nitamlipa 10. Lakini sio hivyo tu, katangaza nyongeza nyingine kubwa, kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil. Anakupigia mfano wa sadaka yako inavyochipuka na kuleta natija. Ni punje moja, lakini inatoa mashuke 7. Tena kila shuke moja lina punje 100, na Mwenyezi Mungu anamuongeza anayemtaka. Mwenyezi Mungu ni wasi'un. Hivyo ndivyo anavyowalipa wenye kufanya mambo mazuri. Inna idha asaina. Sasa anasema je, tukija sasa kukuasi? Inna idha asaina, pale tunapokuja kukuasi ewe Mola wetu, amhalta wasatart, amhalta wasatart, wewe bado unatupa muda, la'allahu yatubu, mwacheni mja wangu, mpeni muda, mpeni muda, huenda akatubu. Wewe unaasi huku Allah anakupa muda. Amhalta, sio kukupa muda tu, wasatart, ya Rabbi, unamstiri yule anayeasi. Ndugu zangu, tunastiriwa na mambo mengi sana na Allah. Lau Mwenyezi Mungu angekashifu kati yetu ile sitara aliyotustiri nayo, lile guo ambalo ametugubika la stara, tukawa hatuonekani kwa yale tunayoyafanya, lingeachwa wazi. Lama jalasa ahaduna ahadan, tusingekaa pamoja, kusingekuwa na umoja kama huu, upendo kama huu. Nyuma ya mambo kuna stara kubwa Mwenyezi Mungu amestiri. Ingelikuwa anayefanya dhambi anawekwa alama katika kipaji chake cha uso. Ingekuwa anayefanya maasi na madhambi, Mwenyezi Mungu anampa alama fulani ili kila mmoja barabarani ajue huyu bwana akafanya jambo moja, mbili, tatu. Tusingekaa pamoja, tusingepeana mikono, tusingezungumza pamoja. Maana mengine huwa tunafanyia na sisi kwa sisi. Ingelikuwa anafichua Allah yale yaliyo katika nyoyo zetu, ingekuwa hatari. Lakini satrullahi au sitrullahi masbulun alaina, Mwenyezi Mungu ametustiri kwa mambo mengi mno, usiku mchana, lakini huko anakusubiri wewe unaifanya madhambi na maasi, anakusubiri. Katika hadithi Bwana Mtume anasema yabsutu yadahu billayli liyatuba musii'u nahari wa yabsutu yadahu binnahari liyatuba musii'u llail hatta tatlua ash-shamsu min maghribiha. Ananyosha mikono yake kwa waliotubu, waliofanya dhambi usiku ili awape msamaha, na anakunjua mikono yake kwa waliofanya madhambi mchana wakati wa usiku ili awasamehe makosa yao. Faya rab inna idha asana halimta wa rahimt.
Wengine wanakosa msikiti zote zikae zote zikae.
Tunapofanya baya una huruma na unakuwa mpole. Wa idha ahsanna qabilta wa rahimta wa tafaddalta, unakubali na unaongeza. Wa idha asaina, tunapokuasi amhalta wa satart, unatustiri na unatupa muda. Wa idha adhnabna, angalia hayo mambo manne anamsifu nayo Allah, anamueleza Allah alivyo. Wa idha adhnabna, na tunapofanya madhambi sasa, Irtakabna almaasi, tukayafanya uliyoyakataza tukayafanya. Ghafarta wa afauta, wewe unasamehe, tena sio kusamehe tu, unafuta kabisa, mpaka kuna kusamehewa na kufutwa. Yani lile kosa lako ulilolifanya limefutwa. Kufutwa maana yake mpaka ile athari ya lile kosa haipo tena. Sio kusamehe tu, amefuta kabisa, na wala haitotokea kwa Allah kwamba siku moja atakwambia sasa umezidi wewe, mwaka 2000 nilikusamehe, mwaka 2005 ulifanya kosa kubwa kuliko hilo nikakusamehe. Akisha kusamehe hakuna masumbulifu tena. Sisi tunakubali bwana, we mara ngapi leo unakuja kuomba msamaha? Binadamu mwenzako, mara ngapi unakuja kuniomba? Ni mara ngapi leo unataka msaada? Kwa Mungu hakuna hayo. Ndio maana mshairi anasema la tasalanna bunayya adama hajatan wasal alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adam hina tasaluhu yaghdabu. Anasema usimuulize wala usimuombe mwanadamu haja yoyote, muombe yule ambaye milango yake haina pazia. Allah anakasirika ambapo wewe hutaki kumuomba, na mwanadamu ukimuomba ndo anakasirika. Tofauti kubwa, tofauti kubwa. Kwa ajili hiyo Allah yupo kwa ajili yako. Wa idha adhnabna, na tunapofanya dhambi, ya Rabbi ghafarta wa afauta, wewe unasamehe madhambi yetu. Tena unatuambia msiwe na wasiwasi wala msikate tamaa mnapokuwa na suala la kurudi kwa Allah. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Waambie waja wangu, waambie waja wangu, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si mtu anaasi, na vijana ndo yao, na hakuna asiyoasi, hakuna aliyekuwa amekamilika. Sote tunateleza katika matelezo hayo ya kumaasi Allah. Sasa bishara kwa hawa watu, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Waambie wasikate tamaa na rehema zangu, wasikate tamaa na kule kuniomba, wasije wakasema basi tena mimi nimefika katika point of no return, hapa nilipofika basi nimalizie tu, maana naona aibu hata kurudi kwa Mungu. Usione aibu, njoo na Mwenyezi Mungu anakupokea. Ndio maana alipozungumza na mtume wake kuhusu masala ya kuomba dua alimwambia, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, dua zao vipi, maombi yao vipi, ukaribu wangu mimi na wao vipi, waambie mimi niko karibu, fa inni qarib. Tena hakusema waambie direct, aliingia mwenyewe Mwenyezi Mungu, sio kama masala mengine yote yaliyopita. Fa inni qarib, mimi niko karibu sana nao. Tena ujibu da'wata da'i idha da'a, naitikia maombi ya muombaji zama anapoomba. Falyastajibu waliyu'minu bi la'allahum yarshudun, wanitikie na mimi ya kwangu, waniamini, huenda wakapata hidayah na uongofu. Fa ya Rabb, ewe Mola wetu, miongoni mwa sifa zako, inna idha asaina, inna idha adhnabna, tunapofanya madhambi tukatenda makosa, ghafarta, wewe unayafuta, wa afauta, unasamehe na unafuta kabisa, na si kufuta tu, yale yale makosa Mwenyezi Mungu anayabadilisha inakuwa mema.
Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Mwenyezi Mungu anabadilisha makosa yao kwamba ni mema. Sasa angalia mapenzi ya Allah kwetu, angalia huruma zake kwetu, angalia fadhila za Allah kwetu, lakini sisi tumemlipa nini? Anamaliza huyo anasema, wa idha harwalna ilaika, idha yammamna nahwa Allah, tunapokimbia sasa kumkimbilia Mwenyezi Mungu, idha qarrabna ila Allah, tukikaribisha hali zetu tukaenda kwa Allah, idha lajana ila Allah, tunapoamua kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mimi narudi kwa Allah, inakuwaje kwa Allah? Hapana, huyu ana historia mbaya. Hapana, huyu background yake ni ovu, huyu malafu sawabiqihi, asinikaribie kabisa. Hapana, umeamua kurudi kwako. Wa idha lajana ilaika qarrabt, tunapoamua kurudi kwako ya Rabb, wewe unakaribia zaidi kwa yule mja wako. Man ata ilayya harwalan ataituhu, mimi man masha ilayya ataituhu harwala, atakayekuja polepole mimi nitamkimbilia. Allah anasema. Kwa hiyo chochote unachokifanya Mwenyezi Mungu atafanya zaidi ya vile ulivyofanya. Akopeshwe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alihadithia akasema, kuna watu miongoni mwa watu waliopita kabla yenu, rajulun, yupo mtu husiba, alipekuliwa katika mema yake kwa Allah, falam yujadu minhu khairun qat, hakupatikana na khairi yoyote, hakupatikana na jambo zuri baada ya kufanyiwa uchunguzi, hakupatikana na jambo lolote la kheri, ila isipokuwa katika mambo aliyokuwa akiishi katika duniani, annahu kana yukhalitu nnas, jambo lake moja lililoonekana zuri, alikuwa akiishi na watu vizuri, akijichanganya, yukhalitu nnas, akichanganyikana na watu. Wakana musiran, na jambo lingine zuri, alikuwa mtu mwenye uwezo. Sasa mtu mwenye uwezo, watu walikuwa wakienda kwake kwa kukopa. Alikuwa mfanyi biashara, mtu mwenye mali, mtu anakwenda kukopesha, anakopa alafu anakopeshwa. Sasa wakati wa deni ukifika kwenda kulipa, kana yaamuru ghilmanahu, alikuwa akiwaamrisha wale vijana wake kazini, akawaambia man jaa ilaikum musiran, atakayekuja katika mambo yenu ya biashara haya ambaye ana madeni akawa amelemewa na deni lake, fatajawazu anhu, msameheni. Alipokuja mtu pale mkamuona namna anavolialia nini, mkajua huyu deni hili limekuwa kubwa kwake, amebanwa. Istajawazu anhu, nyinyi mwambieni umesamehewa. Hebu imagine unapokuwa una madeni wewe, ulali na namna usiku wa deni unapokuwa mfupi, ghafla anakuita mdeni wako anakuambia, bwana, lile deni ni ngapi vile? Ulikuwa unadaiwa milioni 100, nimekusamehe. Utatamani kumbeba ukimbie naye, hata kama ana kilo 150 wewe una kilo 70, utaona unaweza kumbeba, kwa sababu deni ni miongoni mwa mambo ambayo Mtume alikuwa akiomba Allah amkinge nayo. Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasal wa a'udhu bika min al-hammi wal gham wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Miongoni mwa deni dua alizokuwa akiomba sana Mtume, akijiepusha, akijikinga kwa Allah na mambo, moja ni deni. Basi mtu akakusamehe. Basi anasema hakika mtu musaran mu'sir, ambaye hana uwezo wa kulipa, na Qur'ani imetuamrisha in kana dhu usra fanadhiratun ila maisara. Qur'ani pia imetuagiza Jamani, mkimwona mtu ana uzito, mpeni muda. Ukiona anataka muda, mpe muda. Ukiona ni wakusamehewa, huyu hana kitu, msamehe, usingoje mpaka afe. Ukaja msikitini ukatangazia, jamani, wenye madeni, mimi nipo, nilikuwa namdai milioni 200 huyo, lakini kwa kuwa ameshakufa nimemsamehe. Na pengine deni lako ndo lilomuua. Msamehe kabla hajafa. Kwa ajili hiyo anasema akija mtu mzito msameheni. Basi alikuwa akija anasamehewa. Huyu mtu alipokufa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akaenda kukutana na Mola wake, akapekuliwa, hana jema isipokuwa hilo. Akawaambia malaika zake Mwenyezi Mungu, huyo vipi? Anasema huyu ilikuwa akija mtu ana uzito, anamuondolea uzito wake. Allah anasema nahnu ahqqu bidhalika tajawazu anhu, sisi yani Allah ndo tuna haki ya kuwasamehe watu. Kama yeye alikuwa akiwasamehe wenzake, na sisi tumemsamehe ya kwake. Msameheni, muondosheni mazito yake. Hilo tu. Mwenyezi Mungu hakopeshi katika upande huo. Kwa hiyo ukimkimbilia Allah, Allah atakuja zaidi kwako mwepesi kuliko unavyofikiria. Inna idha laja'na ilaika qarrabta, tunapokuja kwako ya Rabbi unakuwa karibu zaidi. Subhanak, umetakasika Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Ila man nashtaki, tumshtakie nani sisi? Wa anta alwaliyul qahir, na wewe ndio mtenza nguvu. Ndugu zangu, tuwe karibu na Allah, tujikaribishe na Allah. Na moja katika sababu zilizotufanya tukawa mbali na Allah, nitawaambia leo ndugu zangu, moja katika sababu zilizotufanya tunakimbia, tuko mbali na Allah ni qaswatul qulub, qaswatul qalbi, ususuwavu wa moyo. Ndugu zangu, moyo ni kiungo muhimu sana, na ndio maana Mtume akasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Mwenyezi Mungu anatizama nyoyo zenu. Mwenyezi Mungu hatizami uso wako, sura yako. Mahalu nadhari ni moyo. Huo moyo sasa ukiwa umeharibikiwa, huo moyo sasa ikiwa hauna thamani, hautizami, sasa unakuja unapata kasawa, yani swalaba, na kuwa mgumu, na ugumu wake unasababishwa na haya mambo. Zamani walimu wetu walitusomesha kitabu kizuri kidogo, lakini kina manufaa. Nakumbuka nafikiri faslu asadis tulikuwa tukisoma kitabu kinaitwa Zubad, Matnu Zubad. Matnu Zubad kuna ubeti unasema fashahwatu nafsi ma'a dhunubi mujibatani qaswata alqulubi, fashahwatu nafsi ma'a dhunubi mujibatani qaswata alqulubi wa inna ab'ada qulubi nnasi min rabbina arrahimi qalbun kasi. Ni kitabu kidogo lakini kina mambo mengi ndani yake. Moja nilikuwa nimesomeshwa huu beti, si tulikuwa tukiimba fashahwatu nafsi ma'a dhunubi mujibatani qaswata alqulubi wa inna ab'ada qulubi nnasi min rabbina arrahimi qalbun qasi. Maana yake ni nini ubeti? Fashahwatu nafsi, matamanio ya nafsi. Matamanio sote tunajua ule kutamani na kupelekea mtu kufanya maasi, maasi kubwa, dhambi kubwa, zinaa na liwat na vitu vingine vinavyofungamana na hayo. Shahwatu nafsi ma'a dhunubi, matamanio ya nafsi pamoja na madhambi, tarakumu dhunub, mujibatani qaswata alqulub. Hivi vitu vinarithisha moyo kususua, ukavu wa moyo. Sasa nani asiyetenda dhambi? Sote tunatenda dhambi, lakini sasa yale madhambi yanapishana, yale madhambi yanatofautiana.
Istikrar, kuzama mtu akawa haoni toba, harudi nyuma, haleti istighfar, hafanyi maombi, yeye anaendelea na kuyoyoma katika bahari ya madhambi, dhambi juu ya dhambi. Yeye maisha yake 24/7 ni aswi. Moyo unakwenda kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, unakwenda kufunga hivi, unakuwa mzito salama. Ndio maana ya kasawa, kaswa, kaswatul qalb. Moyo ukikosa vitu vitatu ndio unaitwa moyo uliosusua. Dhahabu lin, ule ulaini ukawa umeondoka. Dhahabu rahma, ile huruma ikawa imeondoka. Dhahabu khushu, na ile khushu ikiwa imeondoka, moyo unapata nini? Kaswatul qalb. Jitafute wewe katika ulaini wa moyo, katika khushui ya moyo na huruma. Hivi vitu vitatu kama huna wewe una kaswatul qalb. Wa inna abada qulubi nasi, na nyoyo zilizokuwa mbali kweli kweli, min rabbina arrahim qalbun qasi, mbali na Mola wetu mwenye huruma ni ule moyo uliosusua. Sasa moyo ukisusua, ndio pale wewe unaona upuzi tu swala. Ukisikia mawaidha wewe unaona hawa wanatafuta sifa, wanataka hela tu, hao hawana kazi ya kufanya, wamepata nini kutokea watoe mawaidha? Ukiambiwa zaka unasema pesa zangu nimezitafuta kwa shida, nimpe mtu nisiyemjua. Ukiambiwa twende tukahiji Maka, unasema nikafanye nini Maka, nikahiji nini? Moyo mgumu, hauingii kitu. Ukiambiwa birrul walidain usema hawana maana yoyote hawa wazee. Ukiambiwa mama, ukiambiwa mke, ukiambiwa mume, ukiambiwa hakuna kitu wewe unachokiona kizuri, kwa sababu moyo unaakisi kila kitu. Ile ladha na tamu ya ibada huioni, moyo umesusua. Kwa hiyo dawa yake moyo upate khushu. Fawailul lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah. Allah anasema adhabu kali kwa watu waliosusua nyoyo zao wakawa hawamtaji hata Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha, iyyakum wa kathrata alkalam, kaeni mbali sana na maneno mengi, fa inna kathrata alkalami, kwa sababu kuwa na maneno mengi ndani yake kunarithisha kaswatul qulub, kunaleta ususuavu wa moyo. Wewe ukisema sana utafanya madhambi mengi, utasema ya upuzi mengi, hakuna dhikri. Iyyakum wa kathrata alkalami min ghairi dhikrillah, sio dhikri ya Allah, maneno mengi tu ya upuzi. Kwa nini inaleta kaswatul qulub? Sasa tufanye nini? Tafuteni khushu, tulainishe nyoyo. Niwape kisa kimoja. Imam, kifika wakati wako ni huu. Kuna bwana mmoja mnamsoma au mnamsikia nyinyi katika historia, anaitwa Fudailu ibn Iyad. Huyu alizaliwa mwaka 107 Hijria. Unaweza ukatasawar ni karne gani amezaliwa. Mwaka 107 Hijria, kafa 187. Kwa hiyo kaishi zaidi ya miaka 80. Kwa ajili huyo mwana anaitwa Fudailu ibn Iyad. Alipokuwa kijana kama hapa mbele naona vijana wengi, alikuwa qati'u tariq, yani mwizi, tena robbery with violence, wale watu wa mabavu. Na alikuwa ametahasas wizi wake ye kuwaibia mahujaji tu. Mahujaji wako kwenye msafara, anawasubiri, anawaibia, anawaibia. Sasa anasema kuna kipindi alipendana na mwanamke fulani katika mambo ya vijana, unajua tena mapenzi yakishaamua kuingia yanaingia moja kwa moja na yanafanya uharibifu mkubwa katika nyoyo. Mpaka mmoja aliwahi kusema, lau khuyirtu bainahu wa baina abi lakhtartu alla akuna aba liya, lau ningeambiwa kati ya mpenzi wangu na baba nachagua nani? Nasema mimi nachagua nisiwe na baba. Mapenzi yakishakuwa yameingia katika moyo yanafanya mambo ya ajabu. Qais ibn al-Mulawwa alikuwa akisema khalilaya, anawaambia rafiki zake, in dhannu bilaila faqarriba liya an-na'sha wal akfana wastaghfira liya, ndugu zangu wakinikataza Laila hawa wazazi, Basi nileteeni sanda, nileteeni jeneza, alafu muniombee dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna, maanake sina tena uhai. Khalilayya in muttu min da'i sababata faabligha shabihata dawi shamsi minni salamia, nikifa mpelekeni Laila salam. Alikuwa hatari mapenzi tu. Hawa vijana wakishatekwa na mapenzi, unaweza ukawasikia wanasema maneno hujawahi kuyasikia. Mara nyingine anasema wa inni la astaghshi, angalia katika zile abiati zake, waqad yajma'u Allahu shatitaini ba'da ma yadhunnani kulla dhanni alla talaqiya. Ni yeye aliyosema maneno haya, anasema wa inni la astaghshi min ghairi na'asa, kuna wakati mwingine huwa najilaza na wala sina usingizi. Majnun Laila kwa jina lingine anajulikana. Mara nyingine huwa nalala lakini silali. La'alla khayala minki yalqa khayalia, huenda nikifumba macho hivi nikakuona hata katika ndoto. Kijana anacheka sana, nafikiri na yeye shawahi kupita katika ngazi hizo. Unafunga macho hivi, yani umuone katika ndoto. Yani kuna kitu kinaitwa jazanda kwa Kiswahili cha huko, yani image inakuja ile, ndio aliyosema Al-Busiri, naam sara qaif man ahwa fa arraqani. Hatari ukiingia katika bahari hiyo. Nasalullah salam. Vijana wetu tuwaombee dua sana, kwa sababu wakati huu wa leo huyu Fudail ibn Iyad kampenda mwanamke fulani. Sasa siku moja anamfuatilia fuatilia, akapanda mpaka kwenye sehemu ya juu kama ghorofa hivi ili amuone. Akifika kwenye nyumba ile akasikia sauti ya Qur'an. Sauti inasemaje? Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Akifika kaingia katika moyo. Unajua ukiwa Muislamu madhambi unafanya tu, lakini kuna wakati wewe ukisikia mambo fulani, na miongoni mwa hayo mambo ni kama vikao hivi, utarudi kwenye asili yako. Kuna watu wengine wamerudi kwa sababu ya kusikia sauti nzuri tu ya muadhini wa masjidi ya Kichangani. Tokea siku hiyo kaswali na hajatoka tena msikitini. Utarudi. Sasa huyu kasikia maneno ya Allah kwamba haijafika tu wakati kwa wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu nyoyo zao zilainike kwa khashia na dhikri ya Allah. Aliposikia yale maneno akaganda. Nini? Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillahi wama nazala minal haqq. Aliposikia ile tu moyo ukatuliza, akajisemea mwenyewe katika nafsi yake, ana laqad ana ya rab, ana ana, imefika wakati ya Rabbi, wakati umefika, wakati umefika, wakati ndio huu. Pale pale akapiga U-turn, hakumtafuta tena mwanamke, akarudi, moyo umeshatindika, umeshapigika, umeshalainika. Na mtu akirudi, unaona hali yake, ile body language yake inakupa habari, macho yanamlengalenga machozi, mi huku na aswi, mi huku natafuta wanawake, kumbe kuna habari kubwa huku, tunatakiwa nyoyo zetu zilainike. La ta'tuni talbasuna thiyaba almuluki wa qulubukum qulubu dhiabi walakin ilbasu thiyaba almuluki wa alinu qulubakum min khashyati llah. Manabii waliopita walikuwa wakiambia watu wake, msije mmevaa nguo za kifalme, nyoyo zenu ni nyoyo za mbwa mwitu. Njooni mumevaa nguo za kifalme, lainisheni nyoyo zenu kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ilikuwaje mwisho wa Iyad baada ya kusikia maneno haya? Baada alfasil inshallah, baada ya adhani, alafu tuswali kabisa, alafu tuendelee. Tuendelee au tusiendelee? Asante, barakallah.